Ninamshukuru Mungu ambaye ametupa neema na nafasi tena siku ya leo. Tuko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Niliyeko mbele yako naitwa Mchungaji Benito Kifanga wa kanisa la Pentecost Holiness Association Mission Tanzania, nikiwa hapa Tunduma mjini, maeneo ya Maporomoko. Mungu ametupa neema tena siku ya leo, msikilizaji wangu, kama ambavyo unafahamu kila siku, siku kama ya leo na muda kama huu tunakuweko hapa kwa ajili ya kukuletea ujumbe wa neno la Mungu. Kwa hiyo nikualike sana sasa, ukiwa na ndugu yako, ukiwa na jirani yako, uweze kusikiliza kile ambacho Mungu amekusudia kusema na wewe siku ya leo. Acha niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwenye uweza, mwenye mamlaka. Asante kwa ajili ya wakati huu tena. Baba, tunahitaji neema yako. Tuhudumie tena siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tembea na ukafunike Bwana, ukajidhihirishe kwa namna isiyokuwa ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba haya, amen. Msikilizaji wangu, mahali popote ulipo, siku ya leo kuna kitu ambacho Mungu amenipa kusema kwa ajili yako, na nina uhakika Mungu atakuhudumia. Na kitu ambacho nataka kusema kwa ajili yako leo ya kwamba Yesu ni jibu la mambo yote. Yesu ni jibu la mambo yote. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo na ile sura ya kwanza na ule mstari wa 21, Biblia yangu inasema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Labda nirudie tena, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunazungumza habari ya Yesu Kristo. Biblia inasema naye atazaa mwana, jina lake ataitwa Yesu, maana huyo ndiye atakaye waokoa pamoja na dhambi zao. Nataka msikilizaji wangu mahali popote ulipo unisikilize, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu amesema na mimi niseme na wewe, kwamba majibu ya maswali yako yapo kwa Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Inawezekana kuna maswali mengi ambayo unajiuliza kwenye maisha yako. Inawezekana ni maswali juu ya afya yako, inawezekana ni maswali juu ya familia yako, inawezekana ni maswali juu ya ugonjwa wako, inawezekana ni maswali juu ya matatizo uliyonayo. Na kuna wakati mwingine inawezekana unakosa tumaini, unakosa furaha. Kuna wakati mwingine unashindwa mpaka kulala usiku, hauna majibu ya maswali yako. Kuna wakati umetafuta majibu kwenye maeneo mengi, lakini hujapata majibu yake. Sikiliza niseme usiku wa leo kwamba jibu lako liko kwa Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake. Maana yake mwokozi wetu ni Yesu aliye hai. Anayeweza kutuokoa sisi ni Yesu, anayeweza kutufungua kutoka kwenye vifungo mbalimbali, kutoka kwenye mateso mbalimbali ni Yesu aliye hai. Maana yake majibu yetu yako kwa Yesu Kristo. Majibu yetu na majawabu yetu yapo kwa Yesu aliye hai.
Huyu Yesu ana majibu ya kweli. Huyu Yesu ana majawabu ya kweli. Huyu Yesu amebeba kila kitu. Sikiliza, inawezekana watu wamekwambia ugonjwa wako hautapona, wamekwambia tatizo lako halitapona, wamekwambia shida ulio nayo haitapona, hautatoka kwenye hilo shida ulio nayo. Sikiliza nikwambie, kuna uwezekano wa kutoka tena kwenye hilo eneo ulilo nalo, kwenye hilo teso lako. Yesu yupo kwa ajili yako. Lazima ujue Yesu hajawahi kushindwa jambo lolote. Kwenye Biblia nasoma, kuna wakati Yesu alikuwa anakutana na vipofu, watu ambao walikuwa hawezi kuona, lakini Yesu alipoweka mikono yao, Biblia inasema waliona. Wengine walikuwa ni viwete, hawawezi kutembea kabisa, lakini kwa uwezo wa Yesu Kristo, kwa uwezo wake aliokuwa nao, viwete walitembea.
Amen. Amen. Amen.
Kwa sababu hiyo lazima ujue kwamba Yesu hajawahi kushindwa, Yesu hajawahi kukwama, Yesu hajawahi kuferi, na mpaka sasa Yesu anatenda.
Amen.
Tumeyaona haya na wengi wametoa shuhuda nyingi ambazo Yesu amewatendea. Wengi wakati nahubiri kwenye redio mahali hapa, nimepokea shuhuda nyingi sana kwamba tulipoomba kwa ajili yao Mungu amewafungua. Unajua, sikiliza msikilizaji, leo inawezekana kufunguliwa, inawezekana kutoka hapo ulipo, inawezekana kutolewa kwenye hilo shimo ulilo nalo.
Amen.
Inawezekana unaishi kwenye maisha ambayo sio halisia ya kwako. Shetani ameyafunga maisha yako, shetani amefunga uchumi wako, amefunga ndoa yako, amefunga afya yako, amefunga hali ulio nayo. Sikiliza, nataka kusema na wewe, hata kama wamekwambia hautasimama, wamekwambia utakufa, wamekwambia hutaendelea, hayo ni maneno ya wanadamu, lakini neno la Kristo ni amina na kweli. Biblia inasema yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwake Mungu yanawezekana.
Amen. Amen. Amen.
Maana yake yote kwa Mungu aliye hai yanawezekana. Kuna mambo naona hayawezekani ni wewe, lakini kwa Mungu hilo unaloona haliwezekani kwake inawezekana.
Amen.
Ni kweli unaona uvimbe ni mkubwa, hata mwenyewe unaona kwamba una matatizo mazito, lakini sikiliza nikwambie, hata huo uvimbe ulio nao, Yesu ana uwezo wa kukuponya. Una uwezo Mungu wa kubadilisha historia yako mbaya ulio nayo.
Amen.
Ndio, kuna watu wana historia mbaya kwenye maisha yao. Wengine kila mwaka unakuta kwenye familia zao lazima afe mtu.
Ndio.
Unakuta tena ni mwezi ule ule na siku zile zile mtu anakufa. Wengine unakuta magonjwa ya kifafa yanawaua, wanakufa, mmoja amekufa, mwingine amekufa. Kwa hiyo magonjwa imekuwa ni sehemu ya familia yao. Wengine unakuta mtoto anajaribu kusoma, akifika level fulani anaacha shule, mwingine anakimbia. Unajiuliza kwa nini? Hiyo sio hali ya kawaida. Lazima ipatikane nguvu ya tofauti inayoweza kupindua hiyo nguvu inayopaleti kwenye familia, na nguvu yenyewe inayoweza kutenda ni nguvu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Hiyo nguvu ya Yesu ikiingia, sikiliza nikwambie, ikiingia nguvu ya Yesu, hayo matatizo mlio nayo hautayaona kwenye maisha yako kabisa.
Amen.
Hayo mateso unayoyaona hautayaona kabisa, kwa sababu nguvu ya Yesu ni kubwa kuliko nguvu za kiganga, ni kubwa kuliko nguvu za uchawi, ni kubwa kuliko nguvu yoyote inayozuia maisha yako.
Amen.
Ndio maana ukimpata Yesu umepata kila kitu.
Amen.
Ukimpata Yesu umepata afya.
Amen.
Ukimpata Yesu umepata uchumi.
Amina.
Ukimpata Yesu umepata usalama.
Amen.
Ukimpata Yesu umepata kuwa imara, kwa sababu Yesu ni jibu, Yesu ni jawabu, Yesu ni yote katika yote.
Amen. Amen.
Yesu ni jawabu la maswali yote ulionayo.
Amen.
Ndugu msikilizaji wangu, mahali popote ulipo, huu ni usiku wa baraka. Hii ni siku ya baraka kwako. Hii ni siku ya neema kwako.
Unaponisikiliza hivi, lazima utambue Yesu amekuja leo kwa ajili yako. Anasema naye kwenye ule mstari wa kwanza b anasema hivi, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Mambo mawili yamesema, atakaye waokoa watu, lakini cha pili na dhambi zao. Maana yake anaposema kuokoa, huwezi kuokoa kitu ambacho hakijakamatwa, hakijanaswa, hakijafungwa.
Amen.
Maana yake nini? Kuna watu wamefungwa. Hii amani tulio nayo si wote wanayo.
Amen.
Wengine wanaitafuta wanashindwa, wengine wanakwenda mpaka kwa waganga wa kienyeji, na waganga wana kanuni ya kudhalilisha watu. Unakuta mama wa watu ana mtoto, anakwenda mpaka kwa mganga, anavua nguo, anapigwa chare kwenye maziwa, kwenye paja, lakini bado tatizo liko pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Jana nilikuwa nafanya huduma pale kanisani.
Amen.
Kuna mtu mmoja akaja, alikuwa na shida hiyo ya kutopata mtoto, lakini nilichogundua amefungwa uzazi wake. Mungu akaniambia, wakati tunaomba ndipo matukio nikaanza kuyaona kinachoendelea pale. Kumbe wameshikilia tu asipate mtoto. Kuna watu hawajui, sio kila mtu ambaye hazai ni kawaida. Kuna wengine, kuna mikono ya shetani iko pale ambayo imeshikilia asipate watoto.
Ndio. Ndio.
Wengine wamekamatwa kabisa kwamba marufuku kuzaa.
Ndio.
Sikiliza nikwambie msikilizaji, mahali popote ulipo, Yesu anao uwezo wa kukomesha waliokinga mikono yao, walioweka mikono yao ili kuzuia usifanikiwe, na anayeweza kutenda haya ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Biblia inasema onjeni muone jinsi Bwana alivyo mwema.
Amen, amen. Amen.
Unaisikia msikilizaji, maana yake nini? Yesu amebeba wema. Yesu amebeba kila kitu. Yesu amebeba majawabu. Yesu amebeba kila kitu. Vyote unavyovitaka kwake vinapatikana. Watu wanaweza kakwambia haiwezekani. Ndio, hao ni watu. Biblia inasema Bwana hubadili majira na nyakati. Ulikuwa kwenye nyakati za kulia, unalia kwa ajili ya ugonjwa wako huo, unalia kwa ajili ya shida yako, unalia kwa ajili ya mateso yako hayo, ndio. Lakini Yesu anakwenda kubadilisha hicho kilio chako. Wakati wa furaha umefika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii ni neema imekufikia, na huu ni mkono wa Mungu, na Mungu anataka kukutoa kwenye eneo ulionalo. Ni saa yako ya kumpokea Yesu, ni saa yako ya kugeuka kwa Bwana Yesu, ni saa yako kusema sasa ninarudi kwa Yesu aliye hai, kwa sababu Yesu amebeba package la afya yako, amebeba package la baraka zako, amebeba package la neema zako.
Amen. Amen.
Wewe unachotaka leo, unachotakiwa ni kumrudia Bwana awe ni Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Kuokoka ni jambo la baraka.
Amina.
Kuokoka ni jambo la neema.
Amen.
Kuokoka ni jambo kubwa sana. Moja ya vitu unapaswa kujua mwanadamu kwamba kuokoka ni kitu kizuri. Usiishi maisha bila Yesu. Ukiishi maisha bila Yesu, wachawi watakula maisha yako, watatafuna maisha yako.
Ndio. Ndio.
Utafanya kazi haziendi, kumbe kuna mkono wa Ibilisi.
Ndio. Ndio.
Utahangaika juu ya afya yako, hautafanikiwa kwa sababu nyuma yake kuna mkono wa Ibilisi.
Ndio.
Lakini leo zamu yako imefika. Yesu amekuja kwa ajili yako. Yesu anataka geuze, anataka badili mifumo. Yes, anayeweza kubadili mfumo wako ni Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Anayeweza kubadili mtazamo wako ni Yesu aliye hai.
Amen.
Anayeweza kugeuza kilio chako ni Yesu aliye hai.
Amen.
Anayeweza kugeuza umateka ulio nao ni Yesu aliye hai.
Amen.
Sikiliza mama, nikwambie, Yesu anaweza kupa watoto.
Amen.
Yesu anaweza kupa neema.
Amen.
Yesu anaweza kupa baraka.
Amen.
Yesu anaweza geuza maisha yako hayo. Unakabwa na wachawi, unalia kwa sababu haujajua. Yesu akiingia ndani yako, wachawi hawataweza tena.
Amen.
Yesu akiingia ndani yako, hawatakamata maisha yako hata kidogo. Wanaokukaba usiku hawataweza.
Amen.
Yesu ana nguvu.
Amen.
Sema amina mahali ulipo.
Amen. Amen.
Yesu ana uwezo sio kwa kawaida. Unalia leo kwa sababu hujajua. Yesu anaweza geuza huo mateka ulionao.
Amen.
Anayeyatenda haya ni Yesu aliye hai.
Ana nguvu, ana uwezo, ana mamlaka.
Amen.
Hakuna ambalo kwake haliwezekani, yote yanawezekana.
Amen.
Sikiliza nikwambie, huu ni usiku ambao Yesu amekuja kwa ajili yako.
Ndio.
Huna sababu ya kubaki huko uliko.
Ndio.
Huna sababu ya kutegemea waganga.
Amina.
Najua inawezekana na mganga wako wa kienyeji, lakini hata kusaidia.
Ndio. Amen.
Tumeona wenzako ambao walijaribu kwenda kwa waganga, waliishia kutoa fedha zao, waliishia kutoa kuku zao, waliishia kutoa mbuzi zao, lakini mateso yalibaki pale pale.
Ndio.
Hawakutoka kwenye hilo eneo. Na hata wewe unayenisikiliza leo, sikiliza, ukimpa Yesu maisha yako leo, mabadiliko utayaona.
Amen.
Neema utaiona, mkono wa Bwana utauona, nguvu ya Mungu utaiona. Sema amen.
Amen, amen.
Kuna wakati fulani nikupe hii ujue.
Amen.
Wana wa Israeli wametoka nchi ya Misri, wanafika bahari ya Shamu, wanakuta pana bahari kubwa, mahali pa kupita hapapo.
Ndio.
Na nyuma wakicheki maadui wanakuja, wanataka kuwabeba. Mungu akamuuliza Musa, una nini? Akasema nina fimbo. Akasema piga maji. Akapiga maji, akaruhusu wana wa Israeli wapite.
Amen.
Wana wa Israeli wakapita mahali pale. Walipopita wana wa Israeli, wale maadui wakasema ngoja tujaribu na sisi kupita hapa.
Ndio.
Walipojaribu kupita na wao, walipofika katikati ya bahari, Biblia inasema maji yale yakaruhusiwa, yakawakukutia mbali wale maadui wote, wakafia pale. Sikiliza nikwambie, Yesu ana nguvu kuliko maadui zako.
Amen.
Narudia, Yesu ana nguvu kuliko maadui zako.
Amen, amen.
Hao maadui unaopambana nao wewe hautaweza. Mruhusu Yesu apambane na maadui zako.
Amen.
Wanaoshindana na wewe hawatakuwa ni maadui zako tena.
Amen.
Watakuwa ni maadui wa Mungu aliye hai.
Amen.
Wanaotamani ufe leo, sikiliza, Yesu akiingia ndani yako, sikiliza, kabla haujafa watatangulia wenyewe.
Amen.
Mungu ana uwezo wa kugeuza, ana uwezo wa kubadili majira na nyakati.
Amen.
Mungu ana jambo na wewe. Mungu ana kusudi na wewe.
Amen.
Mungu ana jambo na wewe siku ya leo. Anataka afanye jambo jipya ndani yako. Kuokoka sio jambo la ajabu, ni jambo la baraka. Ila tunashangaa wewe ambaye unaona kuokoka ni ujinga. Sikiliza nikwambie, kuna watu waliojivuna kwa sababu ya uzuri. Unajua kuna watu ni wazuri wa sura, wengine wamejipaka Carolite, wamejipaka mafuta yanayochubua, wamekuwa ni weupe.
Amen. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo akijicheka anaona kuokoka ni nini? Anakuona kuokoka ni ujinga, anaona ni kupoteza muda.
Ndio.
Anapopuliziwa miluzi na wanaume, anaona kama ni kitu kizuri.
Ndio. Ndio.
Sikiliza nikwambie, msikilizaji wangu, walikuwepo warembo kama wewe, lakini leo hawapo.
Ndio. Ndio.
Wengine wamekufa na magonjwa ya ajabu, wamekufa na ukimwi, wengine wamekufa na kaswende, wengine wamekufa na kasonono.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata wewe unayoyafanya hayo, kama usipobadilika, sikiliza, ukimwi unapokuja hautajua kwamba ni unakuja.
Ndio.
Kaswende inapokuja hautaijua, utajikuta unalia na magonjwa.
Ndio.
Lakini Yesu ana kusudi zuri na wewe. Maadamu unanisikiliza siku ya leo, lazima ujue Yesu anakupenda.
Amen.
Tena anakujali mno. Hata kama umefanya dhambi sana, lakini jua Yesu anakupenda.
Amen.
Anataka kusamehe dhambi zako leo.
Amen.
Na atakusamehe.
Amen.
Haijalishi umetenda dhambi nyingi sana, lakini Mungu ni Mungu wa huruma.
Amen.
Mungu ni Mungu wa kusamehe.
Amen.
Mungu ni Mungu wa kurehemu.
Amen.
Kijana mmoja akaniambia, Pastor, nimetembea na wanawake wanajaa kenta.
Amen.
Imagine, wanajaa kenta. Akaniuliza, hivi mimi ninaweza nikaokoka na nikaenda mbinguni? Nilimjibu nikamwambia, hata kama wamejaa kwenye treni, Yesu atakusamehe.
Ndio.
Kwa hiyo hata wewe unayenisikiliza, usijione kama ufai kabisa. Usijizile kiasi hicho. Usione kama ni kwenye jehanamu bora niende. Sikiliza nikwambie, bado unayo nafasi. Maadamu ni mzima wa afya, maadamu unatembea, maadamu unaona, maadamu unakimbia, Yesu ana uwezo wa kukusamehe.
na atatengeneza maisha yako vizuri. Atabadili hicho kilio chako, atakutoa kwenye hayo mateso, atakutoa kwenye hicho kilio chako. Yesu atabadilisha historia ya maisha yako.
Amen.
Anayeweza kuyafanya haya ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nataka nikushauri usiku wa leo, kwa nini ubaki duniani? Kwa nini ubaki bila Yesu? Kwa nini ubaki bila kumwamini Kristo? Kwa nini uishi maisha bila Yesu? Kwa nini uishi bila kuokoka? Kuna faida gani unayoipata? Ni kipi kizuri unachokipata huko? Sikiliza nikwambie, fanya kazi na Yesu naye.
Amen.
Ulale usingizi na Yesu naye.
Amen.
Fanya kazi, Yesu naye moyoni mwako.
Amen.
Chochote unachofanya uwe na Yesu.
Amen.
Watatamani kukumaliza, hawataweza. Biblia inasema watakutokea kwa njia moja, lakini kwa njia saba watatawanyika.
Amen.
Huu ni mkono wa Bwana. Mungu ana nguvu.
Amen. Amen.
Mungu ana uwezo.
Amen.
Mungu ana mamlaka. Tena Mungu anatosha. Tumemuona Mungu anafanya. Ndio maana hatutamani kuona hii neema inabaki peke yetu. Tunatamani hii neema na wewe uipate.
Ndio.
Kuna watu wanatamani kuacha uzinzi wanashindwa.
Ndio.
Kuna watu wanatamani kuacha bangi wanashindwa.
Ndio.
Kuna watu wanajaribu waache uwizi wanashindwa. Wengine waache ujambazi hawawezi. Sikiliza, kila kubwa ina kubwa nyingine.
Ndio.
Hayo unayotamani kuacha unashindwa, kubwa yake ni Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Dawa ya dhambi imepatikana, na dawa yenyewe ni Yesu aliye hai.
Amen. Amina.
Yesu akiingia ndani yako, hiyo kiu ya bangi itaondoka.
Amina.
Yesu akiingia ndani yako, hiyo kiu ya umaraya itaondoka.
Amina.
Yesu akiingia ndani yako, hiyo kiu ya ukahaba itaondoka.
Amen.
Yesu akiingia ndani yako, hiyo kiu ya ujambazi iliyoko ndani yako itakauka yenyewe.
Amen.
Sikiliza, tumeona watu ambao walikuwa na hali mbaya kuliko ya kwako, lakini walipompa Yesu maisha yao, Yesu alitenda kitu kisichokuwa cha kawaida.
Amen.
Nimeshuhudia kwa macho yangu, watu walikuwa wamejizira kabisa, wengine wanatamani kunywa sumu, wengine wanatamani yatokee maji watumbukie wafe, wengine wametamani kupotea, lakini walipokutana na Yesu aliye hai, Yesu alibadilisha mitazamo yao, alibadilisha macho yao, alibadilisha fahamu zao, alibadilisha mitazamo yao.
Amen. Amen. Amen.
Anayeweza kutenda haya ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Kwa hiyo Yesu ana nguvu, Yesu ana uwezo, Yesu ana mamlaka, Yesu anatenda, Yesu anafanya, na hata sasa anaweza kufanya.
Amen. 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 Amina.
Usikubali kubaki duniani. Ni zamu yako na ni wakati wako ambao Kristo anataka kubadili historia ya maisha yako. Kuna kitu ambacho anataka kutenda. Inawezekana ulali usiku, wanakukaba wachawi, unaota ndoto za ajabu. Kuna wakati fulani unalishwa nyama mbichi, umelala usiku unaota watu waliokufa. Sikiliza nikwambie, ni kwa sababu mkono wa Bwana hauko juu yako. Yesu akiingia ndani yako, hizo ndoto zinazoashiria kifo, maana yake roho za mauti zinazokutafuta hazitapata nafasi ya kukunyanyasa tena, wala hao wachawi hawataweza, wala nguvu za giza hizo hazitaweza.
Amen.
Mungu ana uwezo na anazo mamlaka. Huu ni usiku wa baraka na ni siku yako ambayo Mungu amekusudia kutenda jambo jipya ndani ya maisha yako.
Amen. Hallelujah.
Anataka fanye kitu kingine kwenye maisha yako. Kuna namna lazima uelewe, Yesu yupo kwa ajili ya mwanadamu.
Ndio.
Unajua watu hawajui, Yesu hakuja kwa ajili ya ng'ombe.
Ndio.
Yesu hakuja kwa ajili ya mbuzi.
Ndio.
Yesu hakuja kwa ajili ya kuku.
Ndio.
Yesu aliletwa duniani kwa ajili ya mwanadamu.
Ndio, ndio.
aliyepotea kwenye dhambi, lakini aliyetekwa na shetani, anakabwa na wachawi, anatumikishwa na nguvu za giza. Yesu alikuja kwa ajili yake, alikuja kumkomboa, alikuja kumtoa kwenye hilo shimo, alikuja kumhamisha kwenye hayo mateso aliyo nayo, alikuja kumwondoa kwenye hayo mateso yanayomnyanyasa. Na anayeweza kufanya haya yuko moja tu, ni huyo Yesu peke yake.
Amen. Amen, amen.
Kubali leo kumpa Yesu maisha yako. Mama, umechoka na dunia, mpe Yesu maisha yako. Binti, umechoka na dunia, mpe Yesu maisha yako. Kaka, umechoka na dunia, mpe Yesu maisha yako.
Amen.
Biblia inasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, anasema zitabadilishwa, zitakuwa nyeupe kama theluji. Maana yake hata kama umefanya sana dhambi, lakini Yesu ana uwezo wa kufanya jambo jipya katikati yako.
Amen.
Ana uwezo wa kufanya kitu kingine. Unajua tumedharaulika sana, unajua umedharaulika sana, lakini heshima ya kweli inapatikana kwa Yesu aliye hai.
Amen.
Yesu akikuheshimu, watu watajua wewe ni nani.
Amen.
Yesu akikuheshimu, watu wataelewa wewe ni nani.
Amen.
Wewe ruhusu Yesu aingie ndani yako, halafu akushike mkono, aanze kukupandisha, watajua.
Amen. Amen.
Kikubwa, ng'ang'ana kuwa na Yesu kwenye maisha yako.
Hallelujah. Hallelujah.
Yesu aingie ndani yako.
Amen.
Yesu afanye kitu kipya ndani yako.
Amen.
Yesu abadilishe maisha yako, abadilishe mitazamo yako, abadilishe hali yako.
Amen. Amen.
Kama ulikuwa na wazo la kwenda kwa waganga, badilisha sasa, njoo kwa Yesu aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Ulikuwa na wazo la kwenda kwenye matambiko, acha, rudi kwa Yesu aliye hai.
Amen.
Inawezekana unapanga kesho, kuna namna unataka kwenda kuagua, acha, rudi kwa Yesu aliye hai.
Amen.
Yesu amebeba majawabu ya maisha yako.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Natamani napoelekea mwishoni niseme jambo hili. Nafasi ya kuokoka iko wazi. Nafasi ya kurudi kwa Bwana iko wazi.
Amen.
Maombi ni bure kabisa.
Amen.
Wokovu ni bure kabisa.
Amina.
Ni wewe kuamua leo kwamba sasa namtaka Yesu. Nimechoka kuishi maisha ya dhambi.
Amen.
Nimechoka kuishi maisha duniani.
Hallelujah.
Nimechoka kuishi maisha ya mateso.
Ndio.
Nimechoka kuonewa na nguvu za giza.
Ndio.
Nimechoka kuonewa na wachawi. Sasa namtaka Yesu. Yesu akiingia ndani yako, ataondoa ugonjwa wako, ataondoa mateso yako, ataondoa utasa wako, ataondoa kilio chako, ataondoa kila kitu kinachokunyanyasa.
Hallelujah.
Hiyo amani iliyopotea itarudi.
Ndio.
Haijalishi imepotea kwa namna gani, Yesu atairejesha, kwa sababu Yesu ana nguvu, Yesu ana uwezo, Yesu ana mamlaka.
Amen.
Ninaposema haya maneno, fikiri. Nataka nikuongoze sala ya toba. Inawezekana uko mahali hapo unasema nimeelewa, nataka kurudi kwa Yesu aliye hai. Ikiwa mahali hapo umenisikia leo, unasema niko tayari kuokoka, unataka kumpa Yesu maisha yako, tamka maneno haya, nifuatishe mahali ulipo. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, ninatubu leo. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Yesu, ninakupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Nataka nikuombee leo. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya mtumishi wako huyu, kwa ajili ya mama huyu, na kwa ajili ya baba huyu na vijana hawa ambao wamesikia ujumbe wako. Badilisha mtazamo wake, mpe neema ya kusimama kwa damu ya Yesu. Maisha yake yabadilike leo, mkono wako uwe juu yake, magonjwa yaondoke, mateso yaondoke, adha ziondoke, asionewe tena katika jina la Yesu. Mapepo yasiwe juu yake katika damu ya Yesu. Nimeomba haya, amen.
Amen.
Nataka nikupe mawasiliano yangu ya simu, lakini nitakuleta maeneo ambapo tupo kanisani Ili kesho upate nafasi ya kuja. Na kesho tuna ibada nzuri ya baraka, ninakukaribisha sana. Jina langu kama nilivyosema naitwa Pastor Benito Kifanga, wa kanisa la FAMT, Pentecost Holiness Association Mission Tanzania. Niko hapa Maporomoko. Ikiwa umetokea barabara ya stendi ya zamani, fika maeneo panaitwa Msikitini, nyuma kidogo ya Kisimani, utaiona barabara mkono wako wa kushoto. Fuata hiyo barabara, utafika mbele panasema panaitwa Mapogoro. Ukienda mbele kidogo utakiona kibao changu cha kanisa kimewekwa pale kikubwa mkono wako wa kushoto na picha iko pale, utakuwa umefika. Lakini kama umetokea barabara ya Sogea, shuka Victoria. Ukishuka Victoria, pandisha na huo mlima hiyo barabara. Utakapomaliza huo mlima utakiona kibao kikubwa kiko hapo, kina picha yangu na namba zangu za simu ziko hapo. Lakini zaidi ya yote, namba nitakayokupatia hii, kama utakuwa umesahau kidogo, utapiga simu halafu unaweza kuelekezwa na ukafika. Lakini pia unaweza kupiga simu yako, eleza, nitakuhudumia uliyeko mbali. Lakini tuma message, huwa najibu message zote kwa namba hiyo. Lakini wewe unayetamani kupata mafundisho zaidi na zaidi, andika tu kwenye hiyo namba, ni hadi kwenye magrupu yako ya WhatsApp, nitakuadi, nitakuhudumia. Lakini wewe unayetamani kutubeba kwa namna ya sadaka yako ili tuendelee kuhubiri zaidi, basi unaweza ukatuma sadaka yako kwenye namba hii, na namba yenyewe ni hii: 076 999 70 10, 076 999 70 10, 076 999 70 10. Naitwa Pastor Benito Kifanga. Karibu sana kesho, sipange kukosa. Tuna ibada nzuri ya baraka ya kukuinua, ya kukufungua. Neema ya Bwana iwe juu yako na mkono wa Bwana iwe juu yako. Amen.
Amen.